Visa vya wakazi wa kaunti za Kericho na Bomet kuharibu mali na kuchoma mashine za kuchuna majani chai za kampuni zinazohudumu eneo hilo, ikiwemo kampuni ya Ekaterra, vimeibua hofu ya ukosefu wa usalama kwa wawekezaji. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema zaidi ya watu 10 wametiwa mbaroni kufuatia visa hivyo na watafikishwa mahakamani.
We have arrested by now 13 suspects from Bomet and 11 suspects from Kericho County. Investigations are ongoing and evidence is leading us to political leaders and business leaders who are supporting anarchy, looting, and lawlessness.
Vilevile serikali ishapata taarifa kuhusu viongozi wa kisiasa na wafanyabiashara ambao inaaminika wamekuwa wakichochea visa vilivyoshuhudiwa.
Once the investigations are concluded, arrest all those who are responsible to inciting the public unrest and the commission of crimes, irrespective of their political, religious, or social standing.
Kampuni ya Ekaterra imesitisha shughuli zake baada ya mashine zake kuchomwa na hivyo kuacha hatima ya wafanyikazi 16,000 katika njia panda.
Na ninawaambia wakati tunaanza hii mazungumzo, muache hiyo mambo yote ambayo inaendelea, hali ya amani iweze kurudi ili tuzungumze.
Sasa viongozi wa kaunti hizo za Kericho na Bomet wametaka wenyeji kudumisha amani huku serikali ikitafuta mbinu mbadala za kutatua mgogoro uliopo. Franklin Wala, K24, saa 1.